Tulikuwa tukiswali Idi moja na kufunga siku moja, lakini baada ya kuwa nilivyokuja kupata umri kidogo kukua, likaja tabaka ikawa kuna watu ima wao mara nyingi kutangulia kufunga, ima kutangulia kuswali Idi. Sasa shehe, tunaomba utugie faida kidogo, hili jambo limeanzaje anzaje na nini labda hekima yake na upe usahihi wake.
Haya, asante sana, swali zuri. Kwanza, kwa mujibu wa vitabu vinavyoeleza,
Unavyoelewa.
vingi tu, vitabu mbalimbali vya wanachuoni mbalimbali, na kupitia hizo hizo hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbalimbali zinazozungumzia masala ya kufunga na kufungua. Katika maelezo ukiangalia unakuta kuna makundi haya mawili.
Mawili.
Kundi la kwanza ni lile linalosema kwamba mwezi ukiandama mahala popote duniani, popote duniani, ile khitabu inawaenea watu wote duniani.
Dunia.
Hilo ndio kundi la kwanza. Naelewa vizuri eh?
Naam.
Kundi la pili ndio linasema hapana, kila watu wauone kwenye maeneo yao na yaliyokuwa karibu na wao.
Naam.
Naelewa vizuri hapo?
Naam.
Maeneo yao na yaliyokuwa karibu na wao, khalas, jambo limeishia hapo.
Karibu yao.
Lakini hawa wanaosema kwamba watu waangalie kwenye maeneo yao na maeneo yaliyokuwa karibu na wao, wametoa vigezo vingi vya ushahidi kupitia maelezo yaliyonukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa maswahaba, lakini pia kutokana na jiografia pia ya dunia namna ilivyo. Na hadithi walioitumia asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozungumza sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana mwezi, sawa. Lakini ikaja lugha fa in ghumma alaikum fa akmilu Shaabana iddata 30 yawman,
Naam. Naam.
iwapo ule mwezi utafunikwa na kiwingu kwenu kamilisheni siku 30. Yani 29 mnaangalia mwezi, mawingu yamekuzibieni, kamilisheni siku ngapi?
30.
30.
Naam.
Kesho mtafunga au kesho mtaswali. Imefahamika hapo?
Naam. Naam.
Sasa maswali yakawa yanatoka hivi. Haya, ukisema inukuma alaikum alaikum kum, ndio inawaenea kweli dunia mzima hii, kwa sababu sisi mawingu yetu ya magharibi huku haimaanishi na wale wengine pia watakuwa magharibi wa shafi. Kuna wengine wako nyuma yetu kwa masaa, ina maana wengine sisi tuko magharibi, wengine wako saa 6 mchana. Sasa tunaambiwa kama mkiangalia juu mkaona kwamba kiwingu kimefunika hapo, mwezi hauonekani, nyinyi kamilisheni 30. Itakuwa kweli msemo huu unatuenea sote dunia mzima? Hawa waliokuwa saa 6 na wao tuwatangazie, jamani, mwezi hujaonekana wakati wa saa 6. Kuna mwezi unaandama saa 6, lakini kuna wengine wako mbele yetu, inawezekana ikawa wako labda kwenye saa 6 ya usiku. Tunaambia fa in ghumma alaykum, wao tayari washaangalia muda wao ushapita. Lakini kuna kiwingu ambacho tunaambiwa sisi ni ghumma alaikum, kama mtaona mawingu yamefunika juu yenu msiuone mwezi kama utaandama hapo, maana mawingu ya magharibi, basi kamilisheni tu siku 30. Msemo huu utawaeneaje watu wote? Wale waliokuwa tayari wao washaangalia hawakuona au wameuona, kesho watakuwa wafunge. Sisi huko ndo tumeangalia mawingu yashafunika, hatujauona.
Naam.
Nieleka vizuri, hatujauona. Wenzetu kule wameangalia kwao wameuona. Na sisi tunaambia kuona kuna mawingu, unaona, msihangaike sana. Ikabisha 30, ngoma imeisha.
Naam.
Haya, na wale wa nyuma sasa, mawingu haya ya magharibi yatawaeneaje wale wa saa 6 ya mchana? Kumbe mwezi hujaandama.
Mm.
Imeeleka vizuri hapo eh? Kwa hiyo lugha hii inatufanya tuelewe kuwa kila watu wana magharibi yao,
Naam.
kila watu wana magharibi yao.
Ana magharibi yao.
Ndio wakaambiwa in ghumma alaikum, kwenye maeneo yenu.
Kama kuna mawingu kwenye maeneo yenu, nyinyi kamilisheni 30. Umeeleweka vizuri hapo?
Naam.
Lakini pia katika maeneo mengine ya mawingu hakuna, yako mbali huko, wameuona mwezi, wao wafunge, sisi kwenda hatujauona. Maneno hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana pia ikatokezea Ibn Abbas katika hadithi maarufu ya Quraib. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu alipomtuma Quraibu kuelekea Shamu, ikatokezea kule Shamu ukaandama mwezi usiku wa Ijumaa. Yeye anarudi Madina, anamwambia Ibn Abbas, kule bwana mwezi umeandama lailatul Jumaa, usiku wa Ijumaa. Anambia sisi huku hapana, hiyo siku ya Ijumaa hatujauona mwezi. Umeona lini? Au siku ya Jumamosi? Ah, sasa siku ya Jumamosi vipi? Kule mpaka Muawiya naye kule mufti wa kule mkuu naye amefunga kuonyesha kwamba jambo hilo liko wazi kule limeonekana. Ambia sikiliza bwana. Kama ndivyo hivyo, sisi hatukuamrishwa na mtume hivyo. Hakadha amarana Rasulullah, akasema hivi ndivyo alipotuamrisha Mtume swalla sallam, tufunge kwa kuona na tufungue kwa kuona. Kwa kuwa hatukuona sisi hatufuati hiyo, tunafuata kalenda tulivyouona sisi maeneo yetu, na tutabaki hivyo, tunaendelea kufunga mpaka tuone tena ndo tufungue, sio tuwafuate huko kwamba umeona. Hatujafundishwa hivyo na Mtume, hatujaamrishwa hivyo. Amri gani? Sumu liruyatihi waaftiru liruyati, kwamba fungeni kwa kuonekana na fungueni kwa kuona, ndo amri yenyewe. Kwa hiyo ikawa maelezo mengi yanayoonekana ni kwamba kauli yenye nguvu, kila watu wauone kwenye maeneo yao, sio mwezi wa dunia. Yaani ule mwezi wa kimataifa umekuwa mgumu, umekuwa mgumu, hata jiografia inakataa, hata jiografia inakataa kila kitu ya kawaida. Lakini ipo kauli sasa, hiyo nimeiona juzi juzi kwa kuna kitabu kimoja, kuna mtu aliniletea hapo katika wenzetu hawa wenye itikadi nyingine wanaokubali mwezi wa kimataifa.
Naam.
Mabwana, mwezi wa kimataifa kihakika hakuna anayeukubali kutoka moyoni, na hasa kwenye nchi yetu ya Tanzania ndo kabisa hakuna anayekubali kweli mwezi wa kimataifa, hata huyu.
Moja.
Na ndio maana kama utagundua mwaka jana, kama sikosei, ilitokezea mtafaruku hapo, kundi moja likajigawa mara mbili kuswali katika kuswali Idi. Unajua kwa nini? Kwa sababu ipo kanuni iliyowekwa ambayo ndio walikuwa wanahamasishwa Watanzania, hasa kanuni watu wafuate mwezi Saudia. Hiyo ndo kanuni, kihakika iko hivyo. Unajua kwa sababu gani? Nimeona kabisa kwenye kitabu mwanachuoni kabisa kaandika maneno yake, kasema yalzamu almuslimina siyamu idha ru'ya bimakata. Kasema wazi, yaani Waislamu kuna walazimu kufunga ikiwa mwezi umeonekana wapi? Maka. Huyu mwanachuoni kasema wazi wazi, mwanachuoni huko Saudi kasema wazi wazi, mwezi ukionekana Maka ndo watu dunia mzima wafunge au wafungue dunia mzima. Lakini hao Maka wenyewe hawafuati mahala popote zaidi ya wao kuangalia maeneo yao ya karibu. Naeleweka vizuri hapo? Haya ndio ambayo yalikuwa yanahamasishwa katika nchi yetu, kwa sababu mwaka jana ilipoonekana kwamba Saudia kule hajatoka matangazo ya kuonekana mwezi, lakini baadhi ya maeneo mengine si Mali, Somalia na wapi, ilionekana mwezi umeandama. Mmoja katika wale yule alikuwa ni katibu wao. Baada ya taarifa zimetangazwa mpaka usiku, bwana mwezi uliandama, tukamisha 30, tukamisha 30. Yule bwana kufika asubuhi, baada ya kufuatilia taarifa kutoka maeneo mbalimbali, wakampigia simu, bwana sikiliza, mwezi huko umeandama, sisi tunaswali Idi. Tunaswali Idi Mali, si Somalia, si wapi, kama nchi tatu nne hivi. Yeye kapata taarifa hizo. Unaona? Kumwambia yule kiongozi wake, amiri wake kagoma, mwenyekiti. Akasema bwana hapana. Sisi tushatangaza na tutakomaa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Saudia hujaonekana. Sina eleweka vizuri. Ikatokeza mtafaruku huo. Kwa sababu kuonyesha kwamba itikadi iliyopo katika nyoyo za watu hasa ni mwezi wa Saudia, sio duniani. Mwezi wa kimataifa kama unavyoitwa, hilo halipo katika nyoyo za watu. Nimegundua hilo baada ya kuona haya mtafaruku, lakini pia nimeona kwenye vitabu katika moja ya mashehe zao wanasema Yalzamul muslimina asiyamu idha ru'ya bi Makkah, Waislamu wote wanalazimika kufunga ikiwa mwezi umeandama Maka, Saudi Arabia. Wamesema hivi kwenye vitabu, na hii haipo kwenye hadithi wala haipo kwenye aya. Baadhi yao wakatoa nukta wakasema hii ni kwa sababu gani? Pale Maka ndio kitovu cha Uislamu wenyewe. Niwaambie sasa kwa kumalizia katika jawabu hili, niwaambie tulicholazimishwa sisi Maka duniani tufuate Maka ni vitu hivi
Viwili.
viwili tu. Kitu cha kwanza, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, yani tumelazimishwa kama ni hija tukahiji pale, yani hija tukahiji pale, eh?
Naam. Sabila.
Hijjul baiti, baiti ndio iko pale, tukahiji kwenye Kaaba pale pale Maka. Umefahamika vizuri hapo?
Naam.
Hilo la kwanza. Na la pili tulolazimishwa lazima iwe Maka, ainama kuntum fawallu wujuhakum shatra almasjidil haram, yani popote mtakapokuwa nyinyi mkitaka kuswali muelekee kibla ile.
Naam.
Mkitaka kuswali, yani mnalazimika msikiti wenu mkitaka kujenga muelekeze upande wa kibla popote duniani. Ramani yenu inasoma kwamba hapa ndio kibla, tumelenga kibla, ili watu wakiswali wanaelekea wapi? Kibla. Ni mambo mawili tu yaliyotajwa kwa mujibu wa Qur'ani ambayo tunalazimishwa Waislamu wote duniani tuangalie wapi? Pale Maka. Lakini masala ya mwezi mabwana, haya hayapo kwa mujibu wa Qur'ani wala Sunna, hayapo kuangalia Saudi Arabia itaandamana Saudi Arabia ndio dunia nzima, bali kauli ziko mbili tu kwenye vitabu. Mwezi ukiandama popote duniani wafunge watu wote duniani, sawa? Au mwezi ukiandama watu kwenye maeneo yao yaliyo karibu na wao, watu unawahusu mwezi wao, mwezi wa mbali hauwahusu. Kauli ziko hizi mbili kwenye vitabu hizo. Kama tuna uadilifu, tuna insafu, iko hivyo. Lakini mwezi wa kimataifa, yani katika nyoyo za watu haupo. Umeeleweka vizuri?
Naam.
Bali uko mwezi wa Saudi Arabia, na ndio maana watu kaenda Saudi Arabia umwambii kitu. Unaona? Kwani kwenye kitovu cha kitovu kakwambia nani bwana? Sheria haijasema hivyo kwamba ati mwezi ukiandama Maka watu, sio sheria. Ndio maana nasema hivi kwa maana nimeona kwenye kitabu cha mwanachuoni mmoja anasema hivyo, mwezi ukiandama Maka wanalazimika Waislamu wote duniani kufunga. Nimeona kwenye kitabu maneno haya. Sawa eh? Kuonyesha kwamba kumbe sisi tunalinganiwa mwezi wapi? Wa Saudi Arabia, sio mwezi wa dunia. Ndio tafaruku mlioiona. Wallahu a'lam.